Wananchi hao wa kijiji cha Buyu kwa muda mrefu walikosa maji safi na salama na kuamua kuchimba kisima na kupata maji chumvi, ndipo walipotafuta misaada kwa watu binafsi ili kupata maji matamu kama wanavyoeleza.
Tatizo kubwa sana la maji, lakini sahaba, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo tukachimba kisima mpaka tukafikiria kupata maji. Mpaka sasa hivi tunaendelea uzuri kwa tatizo la maji limetuepukia sana kabisa, tuko hali nzuri.
Hadi wahisani hawa kutupatia haya maji mpaka sasa hivi yametukomboa, yametuondolea shida. Kwa hivi sasa tunashukuru sana, maji tunayo na hatuna shida ya maji kwa hivi sasa.
Jumla ya shilingi 38,638,000 zimetumika kukamilisha ujenzi huo kwa misaada ya halmashauri ya wilaya ya Magharibi, Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee na Jumuiya ya Kusaidia Jamii ZOP. Akieleza juu ya kukamilika kwa ujenzi huo, katibu wa Jumuiya ya ZOP Dr. Naufal Kasim amesema mashirikiano ya pamoja ndiyo yaliyoleta mafanikio katika mradi huo wa maji safi na salama.
Jenga ule mnara uliopo ndani ya kijiji sasa hivi cha Buyu wenye lita 10,000 na unawasaidia wananchi wote wa Buyu na wavuvi wanaokuja Dago katika kijiji cha Buyu. Huu ni mfano tosha wa mashirikiano yanayoweza kuleta maendeleo kwa wananchi ikiwa asasi za kujitegemea zitashirikiana vizuri na asasi za kiserikali.
Kisima hichi ambacho kimetembelewa leo na Jumuiya ya ZOP kimechimbwa kilomita 1.5 katika kijiji cha Buyu ili wananchi hawa waweze kupata maji matamu. Nikiripoti kutoka kijiji cha Buyu, mimi ni Svetu Amon wa ZBC.